Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe. Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.
Mission ni vipi lakini?
Fresh sana.
Game inaendaje?
Umeona lakini bandana yangu.
Ah, bana.
Meza ya VVIP, meza ya milioni 5.
VIP, Eh bana.
Asante sana.
Unakana nani?
Mimi nitakaa na Tesi.
Aha. Sasa unaona pia umekuja naye hapa.
Ya, nimekuja naye, ni mshikaji poa.
Mshikaji. Mnaishia kwenye mshikaji.
Ya, ni mshikaji tu.
Kweli.
Kweli.
Hamna kinachoendelea.
Hamna. Labda
Dully, game ya comedy ilikuwa juu sana.
Sure.
This time game ya comedy inabadilika, inaenda kwenye comedy za stand up. Na waza umetamani kujiswitch na wewe?
Hapana, kwa sababu na ukitazama mimi ndo comedian ambaye nimetoka mtandaoni lakini still bado nafanya vizuri. Sababu sasa hivi pia nipo kwenye TV, nipo DSTV Maisha Magic Bongo kila Jumanne na kila Jumatatu na Jumanne. Kwa hiyo unaweza ukaona movement yangu mimi ninavyofanya. Siwezi kuwazungumzia wengine kwa sababu kila mtu ana target zake. Wenye wanaofanya stand up comedy wana target zao, lakini na sisi ambao tunafanya online na kwenye ma TV pia tuna target zetu. Yeah.
Nzuri sana. Kuna natamani tupige story afu turudi kwa Zuchu. Kuna kipindi zilisambaa taarifa mbaya kukuhusu. Za watu walikuwa wanaongelea wewe utakuwa unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na kila kitu. Zilikusumbua kwa kiasi gani? Natamani kufahamu.
Kiukweli zilinisumbua, zilinipa stress sana, na kama kusingekuwa ukaribu wangu na mama yangu basi labda kuna kitu chochote ambacho ningeweza kujidhuru. Sababu mama ndo mtu pekee ambaye alikuwa ananipa moyo kwamba najua mwanangu ile sio wewe. Kwa hiyo kama sio wewe, we tulia tu. Kwa kitu unachokifanya na kutokea vitu kama hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wewe chill na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo hivyo.
Ulichukua pengine hatua zozote?
Yes, nilichukua hatua za kisheria na mwanasheria wangu nadhani aliandika barua na then tukaweza kupost, lakini ile barua ilikuwa ni kama onyo kwamba wasirudie watu tena kufanya vile, kwa sababu hata alofanya tunaamini ni binadamu na anakosea. Kwa hiyo ni hivyo.
Unafanya kazi na makampuni, nataka uniambie kwamba ilikuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu skendo kama hizo tunafahamu huwa zinaathiri biashara vile vile, especially kwa mtu ambaye ni balozi ama ambassador wa brand fulani.
Yeah, sure. Iliniathiri kusema ukweli, kwa sababu nakumbuka tulikuwa na kikao na NMB, akaja yule bosi akasema mbona kama huyu DULLVANNY tumemwona huko kuna picha zake za mtandaoni ambazo kuna 1 2 3. Sasa kwenye kuelezea ile pia inakuwa inaleta ugumu, kwa sababu mpaka umwaminishe mtu sio wewe inabidi utumie vielelezo vingi. Kwa hiyo sometimes vitu kama vile kwa sisi ambao tunategemea makampuni ya tu support ili tuweze kufikia malengo yetu inakuwa inatuathiri sana.
Nice.
Yeah.
Nice. Watu wanasema DULLVANNY atakuwa anatumwaga sana kupush ngoma za WCB na kila kitu.
Yaani?
Kama unaagizwa hivi kwamba wewe push, unalipwa.
Hapana bana, nafanya kwa mapenzi. Unajua mimi napendaga vitu vizuri. Kwa hiyo kama watu wanafanya vitu vizuri, yaani mwili tu unakusikia, ideas zinakuja nyingi, kwa hiyo unajikuta una push, una push, una push. Sasa kama Zuchu usimsupport, unaona yale magoma yake. Usiposupport utakuwa mchawi. Kwa hiyo ya.
Inakusumbua labda kwa washikaji wengine ambao wanatajwa kuwa hawako sawa na timu hii?
Mimi hiyo sijali kwa sababu kama wako sawa na timu hii, mimi niko nao sawa. Kwa hiyo na pia kama wakitoa ngoma kali nitawafanyia hata wao na nitakuwa nao tu sawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaniambia wasanii wengine hawatoi ngoma kali?
Mapenzi pia ya mtu unajua. Mahaba. Yeah.
Tukisema umdefine Zuchu, utatumia maneno gani?
Ni mzuri, ana talent, anajua nini anachokifanya, na naweza nikasema ni ana bahati kwa sababu Mwenyezi Mungu amempeleka sehemu ambayo mikono salama. Kwa hiyo bwana Zuchu mashallah amebarikiwa, naweza nikasema amebarikiwa.
Unategemea kuona kitu gani leo?
Anategemea kuona vitu vizuri kutoka kwake kwa sababu mimi ni moja ya mashabiki namba moja wa Zuchu. Ukiangalia kwenye iTunes yangu hapa, hakuna msanii ambaye nimedownload album yake nzima, EP, yeah, sure, EP kama Zuchu, you see.
Yeah. EP actually. Yeah.
Zuchu ndo mtu pekee ambaye nina ngoma zake zote na nasikiliza kila muda. Yaani hata playlist hapa iliyokuwepo ni ya Zuchu. Kwa hiyo mimi namkubali sana.
Nice.
Tumeshuhudia watu wakitangazania, wewe la mwisho nataka uniambie, Dully una mpango wa kufanya hivyo?
Mpango wa kutangazania labda kwa mwakani. Sasa hivi nikitangazania, sasa hivi nikoje tu.
Mwakani miaka 5 mbele, sio mwakani tena, miaka 5 mbele.
Miaka 5 mbele. 20, nani 2025.
Basi nikitoka hapa itabidi nikatangaze. Maana Watanzania ni wengi kuliko wapiga kura.
Jimbo gani? Kuliko wapiga kura. Jimbo gani?
Jimbo hata la Instagram.
Bwana, haina noma mzee.
Haina noma, shukrani sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe. Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.